Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tumekuja na mada na somo zuri sana sana. Na kwa nini nimeleta leo somo hili? Kuna mtu mmoja leo amenipigia simu kutoka katika nchi ya Qatar. Wallahi alazim, aliponihadisia tukio lake limenifanya niandae hii mada. Huyu bwana alikuwa na mke wake wa ndoa kabisa, lakini maskini Mungu, kuna mtu amekuja kumrubuni mkewe. Sasa hivi anaishi na huyu bwana, tena ni mke wa ndoa kabisa, amekubali mpaka kusaliti ndoa yake. Huyu bwana nikamshauri kwamba basi kama vipi wewe achana naye, tafuta mke mwingine. Yule bwana anasema kwa kweli kuishi bila yeye mtihani, nampenda sana mke wangu. Ananipigia simu mpaka analia Sheikh. Basi ndiye akanishawishi bwana niandae hii kitu, dua hii ya kuwafarikisha watu kama hawa. Lakini usimfanyie mtu kwa nia mbaya, mfanyie yule ambaye kweli amekudhulumu, kweli yule ambaye amekuchukulia cha kwako, mfano akakuchukulia mke ama akakuchukulia mume, unaweza ukafanya haya, kuwatenganisha, yani kila mmoja muone mwenzie adui kabisa. Au una mtoto wako ana rafiki ambaye humpendi, labda matendo yake ni mabaya, lakini mwanao ndo hasikii wala haambiwi, basi unaweza ukamfanyia hii, unaweza ukamfanyia hii. Au na binti yako namsomesha kwa gharama nini, lakini kuna kijana tu mpuzi mpuzi anamrubuni, atoka naye binti yako Sheikh, kila ukimwambia wapi, basi mpigie kikombola hili Sheikh. Wallahi lazima anakuwa kwa maadui kabisa kabisa kabisa. Kwa mimi nishawishi leo niilete hii, yule anataka kuitumia aitumie idhnillah, kwa nia njema tu, la sio kwa nia mbaya. Ukitumia kwa nia mbaya utapata dhambi mwenyewe. Lakini unafanya hivi ili kumtoa mtu katika hali kama hiyo. Mfano mtu kama huyo amechukuliwa mke wake, jamaa anaishi na mke wa mtu, na jamaa mwenyewe mkewe anapenda, lakini nguvu hana. Yule aliyomchukua mwenyewe anasema ana uwezo, tajiri, ana mali. Basi unakwenda kuwapiga kombora kuwafarikisha wale, kila mmoja anamchukia mwenziwe, ampendi. Na bahati nzuri aliponihadithia tukaifanya hii kazi, lillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amejalia sasa hivi bwana mke wake yuko naye. Sasa nikaona kwamba si huyu tu, huenda labda kuna mwingine yote naye anateseka katika jambo kama hili, na lengo langu mimi kwamba nikupe, alafu wewe mwenyewe katumie, nikupe wewe mwenyewe nenda katumie. Kama unateswa unafanya mambo kama haya, basi nenda katumie inshallah dua hii. Kwa hiyo sikilize, mimi nitaisoma hapa takriban mara tatu. Wewe ichukue hii nani dua, alafu nenda kaifanyie kazi. Na mwanao ana rafiki ambaye umpendi, ukimwambia hakuelewi, ana magrupu ambayo anakwenda kufuatana nayo ambayo wewe unahitaji, basi mpigie sana hii usiku Sheikh. Ule nyakati za usiku soma sana hii, ikiwezekana mara 7, mara 11, mara 21, isome kwa witri. Ukishindwa hata mara moja, mara tatu, lakini namba zake sio namba za witri, unapiga Sheikh, alafu uone kimuhemuhe chake Sheikh. Na watu wabaya sana Sheikh. Acha mimi nikusomee mara tatu, kisha baada hapa nikwambie nyakati gani nzuri ya kuifanya shughuli hii, au siku gani ambayo ni nzuri sana kufanya shughuli hii. Siku yote, muda wote unaweza ukafanya, lakini kuna siku maalum ama muda maalum ambao unakuwa mzuri sana kufanya jambo hili. Kwa hiyo sikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho nikupe habari yake. Na niwakumbushe tena ndugu zangu, tarehe 18 siku ya Jumatatu tunakitoa kitabu kipya kinaitwa Dua ya Basmala, bi maana dua Bismillah, ambayo ina fadhila nyingi sana, ina mambo mengi sana ambayo kinaitwa Siri 10 za Bismillah. Tutakwenda kukitoa tarehe 18 ambayo ni siku ya Jumatatu. Kimeanza kwa dua hii ya Basmala na tumeelezea tukachambua kazi zake, Lakini ikahitimishwa na dua kwa ajili ya watoto wetu ambao wanasoma maskuru, kwa ajili ya ufahamu na kwa ajili ya ufaulu wa mitihani. Kitabu hiki kinapatikana kwa mtindo wa PDF, bi maana anayekitaka yeye anachangia shilingi 10,000 alafu anatumiwa kwa njia ya WhatsApp. Kuna dua zaidi ya 30 humo ndani yake, anatumiwa kwa mtindo wa WhatsApp kama vile tulivyokitoa katika mara ya kwanza kitabu kile cha silaha 50. Sasa hiki ni siri 10 za basmala na bismillahi arrahmanir rahim, kitatoka tarehe 18, na anayekitaka basi anaweza akaweka oda yake katika namba hii ya 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Twende nikusomee hii dua sasa. Mimi nitaisoma mara tatu, alafu kisha baada hapo wewe utaichukua utakwenda kuitumia. Utaanza hivi: Bismillahi, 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 bismillahi mara tatu. Alafu utasema bismika, bismika, bismika Allahumma ansurni, ansurni ala alqaumi dhalimin, ansurni ala alqaumi almufsidin, ansurni ala alqaumi alhasidin. Unakwenda hivyo, alafu sema fala rabbi, fala rabbi li siwaka, fala rabbi li siwaka antabad anni. Hapa antabad anni ndo unamtaja yule muhusika sasa, ambaye unataka huyu wewe uwe mbali naye kabisa, ama mtu wako na mtu wake wafarikane, ndo hapa antabad anni. Kwa hiyo hapa anatajwa jina la yule muhusika. Alafu unaendelea anasema wakulla balaihi ya Rahmani ya Rahim Allahumma ab'ad anni. Narudia tena hapa, ab'ad anni, e Mwenyezi Mungu niweke mbali mimi fulani bin fulani. Hapo nakuja kumtaja tena huyo mtu jina lake tena. Alafu nasema wanajini min kaidihi wa sharrihi fa anta alhafidh, bimaana Mwenyezi Mungu nikinge mimi na shari zake na vitimbi vyake, kwani wewe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuhifadhi watu. Bimaana unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na mtu huyo na shari zake, akukinge na vitimbi vyake, kama unafanya wewe kufanya wewe. Lakini kama unamsomea mtu mwingine, basi kuna namna yake kumfanyia mtu mwingine. Baada hapo nasema fahfidhni waqin wa fahfidhni waqin min kulli shari, bimaana Mwenyezi Mungu nihifadhi mimi na unikinge na kila shari zake, ya arhamar rahimin. Alafu nasema rabbi ana ajika bikulli asmaika alhusna, bikulli asmaika alhusna an abada anni. Unarudia tena hapa kwamba Mwenyezi Mungu niweke mbali mimi. Kama unamsomea mtu basi amweke mbali huyo fulani bin fulani wa fulani bin fulani, unawataja kwa majina. Alafu nasema hapa masani ya dhurri wa anta alqadir ala kulli shay'in, unamashia hapo. Alafu mbele kuna aya ya kusoma hapo sasa. Nairudia kwa mara pili tena, alafu baada hapo nikupe aya ya kusoma. Unasema bismillahi bismillahi mara mbili, alafu bismillahi bismika, bismillahi bismika Allahumma ansurni ala alqaumi alhasidin, ansurni ala alqaumi adh-dhalimin, ansurni ala alqaumi alhasidin. Unafanya hivyo mara ngapi? Mara tatu. Kisha baada hapo tunakwenda laka fala rabbika li siwaka, fala rabbika li siwaka, kwamba mimi sina mola mwingine isipokuwa wewe. An tabad anni, kwamba Mwenyezi Mungu akuweke mbali wewe au amweke mbali huyo unayemkusudia fulani bin fulani wa fulani bin fulani. Alafu baadaye unasema wa kulla balaihi ya arrahmani ya rahim Allahumma abad anni. Rudia tena hapo fulani bin fulani wanajni min kaidihim wa sharrihi fa anta alhafidhin fahfidhni wa aqini min kulli shari, min kulli sharri ya arhamar rahimin. Rabbi ana jika bikulli asmauka alhusna an tabada anni. Hapo narudia tena kuwataja wale ambao unataka wewe wa mbalimbali wafarikiane, unawataja tena majina. Kama ni wewe mwenyewe unamkusudia fulani bado moyo wako na wewe, basi unamtaja hapo.
Alafu namalizia hapa masani ya dhuri wa anta alqadir ala kulli shay'in qadir. Ukimaliza kusoma hiyo sasa unasoma aya hii ifuatayo: waqalat alyahudu yadullaha maghlulat ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha'u wayazidu kathira minhum ma unzila ilaika min rabbika tughyanan wa kafaru wa alqaina bainahum aladawati walbaghdha'a ila yaumil qiyama. Narudia tena hiyo, afu nikwambie muda gani utafanya. Waqalat alyahud yadullaha maghlulat ghullat aydihim walu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiku kaifa yasha'u wayazidu kathira minhum ma unzila ilaika min rabbika tughyanan wa kafaru wa alqaina bainahum aladawati walbaghdha'i au walbaghdha'a ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Sheikh, chukua hiyo Sheikh, ichukue hiyo, ichukue hiyo ndio kaifanya kazi. Sasa ngoja nikwambie muda gani mzuri wa kufanya kazi hii. Muda mzuri au siku nzuri ifanye katika siku ya Jumanne, siku ya Jumanne ile, ule muda wa saa 10 10 hivi baada ya asri, au unaweza ukaipiga hii asubuhi, au ule muda wa dhuhuri mchana unafanya. Ipige Jumanne ama ipige siku ya Jumamosi. Lakini siku zingine zozote hizo unaweza ukafanya kama kawaida, lakini mimi nimependelea sana kufanya katika masiku hayo. Hata mimi nilifanya katika masiku hayo kwa jamaa yangu yule wa Qatar, na ikatiki 100 kwa 100. Kwa hiyo nakupa na wewe, chukua, nenda kaifanyie kazi inshallah. Nzuri sana ya Sheikh. Ukiitaka hiyo hapo, mimi siandiki chini, na kazi kuandika. Ukiitaka njoo WhatsApp yangu nitafute, nitakupatia free of charge, nitakuandikia tu ukafanye wewe mwenyewe. Lakini nyakati zake nimekwambia ndo hizo, adhuhuri ama subhi ama magharibi inshallah unaweza ama alasiri unaweza ukafanya. Ukiitaka basi njoo katika WhatsApp ya namba hii ya 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Mimi nitakuandikia, nitakutumia bure free of charge inshallah. Chukua nenda kaifanye kazi alafu uone lakini hii nimeleta baada ya kuona watu wengi wateseka Sheikh. Yani mtu kachukuliwa mke wake, anakwambia mke wangu ameondoka, huyo alonichukulia mimi ni mtu wangu, ni mkubwa wangu katika kazi, wallahi lazim, mtu ambaye ninamheshimu, mtu ambaye sina jinsi, naumia, anapiga simu mpaka analia. Sasa nikamtandikia bakora hii. Alhamdulillah, kuna asrari nyingi sana zingine, vitu vingine sijapenda kuviweka wazi na kuvieleza hapa, lakini wewe kamata hiyo, nenda kafanye, alafu utaona. Lakini kama kweli unakusudia kufanya kwa mtu ambaye unajua huyu mimi hapana, amezidi, una kijana wako labda na rafiki ambaye sio, au binti yako unamsomesha, kuna mtu mjinga mjinga tu anamrubuni binti yako, na kama unavyojua swala la mapenzi, mtu akishazama tena kwa hasikii wala haambii, yuko tayari kufa Sheikh. Sasa kwa nini uhangaike naye? Piga hii kitu Sheikh, ukipiga hii kombora unakuwa umeua kabisa. Basi habari ndo hizo, nikuombe biidhnillahi taala ikamate hiyo na nenda kaifanye kazi. Na niwaombe wale ambao bado hawaja subscribe channel yetu hii wa subscribe, ili mradi waweze kupata faida nyingi sana katika darasa ambazo mara kwa mara tunakuwa tunazitengeneza na kuzileta katika vipindi vyetu hivi vizuri kabisa vya adhkari na dua. Kwa leo biidhnillahi taala tutakwenda kuishia hapa. Naomba leo kila aliyeguswa na jambo hili basi asiache kulike video hii. Kila yule ambaye kaguswa basi asiache kulike video hii. Nione wangapi kumbe wameshaumizwa katika mambo kama haya au wameshaathirika katika mambo kama haya ambayo tumeyaeleza hapa muda si mrefu biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, mimi kwa muda huu ni kuwageni, lakini darasa linalokuja tutakuja kuzungumzia siri 10 za Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ambacho ipo katika hicho kitabu ambacho kwamba tutakitoa tarehe 18. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.